Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari yako, habari za mida hii, natumai mzima wa afya kabisa, unaendelea na majukumu yako ya kila siku. Yes, tunakutana tena kwenye mazungumzo ambayo mimi nayaleta hapa kwako kufafanulia baadhi ya vitu ambavyo unahisi vinakupa ukakasi au huwezi kuvifahamu au chochote kile. Kawaida yangu ujio wa hapa ni kukufafanulia tu, na kwanza niungane na Watanzania wenzangu kuipongeza timu yetu ya taifa, Taifa Star, kwa kufanya vyema kabisa kwenye michezo ya kufuzu kwenda kule Morocco mwakani 2025 tunakwenda AFCON. Hiyo haikuwa kazi nyepesi ndugu zangu, ilikuwa kazi ngumu sana. Tulikutana na kisiki kwelikweli, wale ni giant, Guinea ni giant, lakini kuwafunga nje ndani haikuwa kazi nyepesi. Hongera nyingi sana kwa vijana wetu, hongera sana kwa Watanzania wote, tumeweza. Wacha tukapeperushe bendera yetu. Asanteni. Nataka kuzungumza kuhusu taarifa za jana jioni na leo zimekolezwa za ndani nje ya Israeli kuhusu ofa aliyoitoa Benjamin Netanyahu kuwapa Hamas. Netanyahu amewapa Hamas ofa ya kiasi cha dola milioni 5 ikiwa wataruhusu kutoa mateka mmoja wa Israeli. Unafahamu kwenye namba ya mateka ambao wanahisiwa wako kwenye mikono ya Hamas na washirika wake ni zaidi ya mateka 100, tofauti na wale wengine ambao waliokolewa katika ile kubadilishana. Nakumbuka ilikuwa ni Novemba mwaka jana. Sasa Netanyahu jana alitembelea Netzarim Corridor. Netzarim Corridor inapatikana Gaza, inatenganisha kati ya Gaza ya kusini na kaskazini, pale karibu na katikati. Ni corridor ambayo inakwenda Mediterranean, inarudi upande wa pili kama kilomita 6. Sasa alitembelea jeshi la Israeli lililo pale liliweka kambi na akatoa ofa kwa Hamas kuwa mkirudisha mateka mmoja tutakupa njia salama ya kutoka, lakini tutakupa dola milioni 5. Dola milioni 5 ni kati ya bilioni kama 13 za kwetu, kwa hiyo sio fedha kidogo. Hii ni ofa ya pili. Ofa ya kwanza ilikuwa dola milioni 1 wakati Yahya Sinwar pia alikuwepo. Ilikuwa ni milioni 1 ambayo kuwa naona kama Hamas waliipuuza, hawakuijali. Na hili linafikirisha, unajua, linafikirisha mara nyingi kuwa hawa ni viumbe wa aina gani? Hawa ni viumbe wa aina gani ambao kuwa wanabeba kusudi lao. Unajua, kitu kimoja utakao ufahamu kuwa wale wa Palestina, ukisaliti kusudi, yani ukisaliti lile mlilonalo kwenye moyo, ukahamia upande wa pili wa Israeli, unachukua passport na unakuwa Muisraeli, kila kitu kinakuwa kiko sawa, hakuna chochote kitatokea. Yani ukihamia upande wa pili unachukua na kila kitu kinakuwa sawa na maisha yako yataendelea vizuri kabisa na hautakuwa kwenye kadhia yoyote. Kwa hiyo kuna watu waliwahi kufanya hivyo. Kuna asilimia 20 ya raia ambao wa Palestina wanaishi ndani ya Israel, asilimia 20 ambao wao wanahesabika kuwa ni wa Israel, lakini walikuwa ni wa Palestina. Ni kusaliti tu kusudi. Ukiamua nalisaliti kusudi naenda upande wa pili, basi nabadilisha kila kitu kinaondoka. Ulishawahi kujiuliza hawa viumbe wanaoitwa wa Palestina kwa nini hawataki kutoka nje ya nchi yao? Kwa nini hawaendi kwenye mpaka kama Warafaa kung'ang'ania kuvuka kwenda Sinai upande wa pili wa Masri? Kwa nini hawaendi? Kwa nini hawalalamikii Hamas licha ya kuwa wanauawa, wanatoka huku na huku? Lakini umemsikia mtu anakaa analalamika kuwa hawa Hamas wametufanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Hakuna. Kwa sababu gani? Wanafahamu nini wanakitafuta, lile ni kusudi. Sasa kuuza utu wao kwa fedha ni kitu ambacho kwao hakipo, hakitotokea. Hilo halitotokea kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikiwaambieni kuhusu mfano niliwaambia kuhusu Yahya Sinwar au washirika wengine ambao walikuwa Hamas, Yahya Sinwar, kina Ismail Haniyeh, kina Saleh Al-Aruri, Ibrahim, kina nani waliouawa hivi karibuni, kina Muhammad Dhifu na wengine. Hawa watu hawakuwa maskini, hawa watu walikuwa na fedha ya kutosha, walikuwa na uwezo wa kwenda kuishi Miami kule beach, wakanunua hata flati za kutosha, wakakaa wakaishi kwenye maisha ya dunia ya hali ya juu, lakini hawakuliasi kusudi, kwa sababu ukirudi kwa Israel na Marekani walituaminisha tu kuwa shida ya kutoa mateka ilikuwa ni Ismail Haniyeh amekufa muda mrefu na wamemuua. Mbona mambo ndio yanazidi kuwa magumu na matumaini ya mateka yanazidi kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo kitu kilichotengenezwa hakikuwa halisi. Kuwa hebu fikiria, unatangaza kuwa tutawapa milioni 5 dola, tusweni mateka wetu mmoja, halafu tutawacha kuwa salama. Hili tangazo maana yake nini? Hebu lifikirie kwa nyuma kuwa Tangazo la kushindwa vita, kwa sababu vita ni malengo. Uliingia kwa malengo. Kama ulijua kuna hili ofa, kwa nini usiitoe mwanzo? Wakati mwanzo wenzako walikwambia sisi tunataka mazungumzo, hatuhitaji vita. Leta mazungumzo, ubadilishe mateka wetu, chukua wako. Ndio walikuambia hivyo awali, wewe ukapinga, ukasema haiwezekani na haitotokea, nitahakikisha nimewamaliza na nitachukua mateka wangu wote. Hebu kumbuka mateka wa mwisho wa Israel aliwaokoa lini? Mateka wa mwisho aliwaokoa mwezi wa 6, wakati kwenye operation iliyoshirikisha kikosi cha Marekani kilichokuwa kwenye ile gati ndogo ambayo ilitengenezwa na Marekani pale pale karibu kabisa na Netzarim Corridor. Gati ambayo ilitengenezwa kwa dola milioni 320 ikawa na askari 1000 wa Marekani ambao waliingia kwa kuigiza kupeleka misaada pale. Baadaye wakatumika wale askari wa Marekani kutumia magari ya misaada wakishirikiana na jeshi la Israel kwenda kuokoa mateka wanne, huku mateka watatu wakifa, wakiua Wapalestina 276. Baada ya hapo kuna mateka akaokolewa. Hebu fikiria kuhusu kitu kinaitwa Operation Entebbe. Najua umewahi kukisikia. Hiyo ni asili, ni asili kweli eh? Au unaweza ukahisi nini? Kwa sababu Operation Entebbe ukiingia kwenye YouTube kule ukiandika Operation Entebbe utaletewa tamthilia na sinema zilizotengenezwa kwenye location, sio halisi, yani sio ile operation yenyewe ambayo kuwa wameenda wakachukua. Operation Entebbe ni operation ambayo Israeli aliifanya kwenye ardhi ya Uganda kuokoa Wayahudi walikuwa wanashikiliwa na Idi Amin wakati huo. Operation Entebbe, kitu ambacho kimetengenezwa kikapelekwa mbele zaidi, kikakuzwa mno kwenye usemaji, usimuliaji, uandishi na kila kitu, kwa sababu sio halisi. Hakuna video halisi inayoonyesha Operation Entebbe, isipokuwa kuna video za kutengenezwa za kuandika script ndio tunazoziona. Kwa hiyo swala la Operation Entebbe hebu lilete Gaza. Tunazungumza miezi 14, eneo la square kilomita 340, eneo ambalo mmelizingira kwa miaka 17, eneo ambalo mnalipiga picha kila sehemu, eneo ambalo mnalijua nje ndani. Kwa nini mmeshindwa kuokoa mateka? Kwa usaidizi wa majeshi yote unayoyajua duniani, yote giant wote wa dunia, kasoro wale wa mashariki, labda Urusi na washirika wake, lakini Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, sijui na vikosi vyao vipo. Lakini kwa nini wameshindwa kuokoa mateka? Leo hii unaenda kutangaza kuwa nawapa ofa. Kwa nini usiseme tu kuwa tumeshindwa vita? Ni lugha nyepesi tu kuwa hii vita imetushinda, kwa sababu hujatimiza malengo yako na malengo yako yanakwenda mbali. Ndani ya Israeli maandamano makubwa yanamsumbua Netanyahu na watu sasa wanashinikiza, tunataka mazungumzo tu, hatutaki kitu kingine. Hicho ndio kinachomsumbua kichwa au kinachompeleka kwa kiwango hiki hivi sasa kuwa lazima hili litokee, lazima tufanye vile. Kwa hiyo hivyo vitu vimekuwa vikienda kwa pamoja. Sasa kuna mtu mmoja hapa atakuwa na type sasa hivi ananiambia kuwa ulituambia Netanyahu hatoki. Sasa ameendaje Netzarim? Netanyahu zamani akitoka, tangazo litatoka kabla, atatembelea sehemu fulani, na alikuwa akienda ni live streams na kwenda, tunamuona live akihutubia. Leo hii anakwenda kimya kimya na anarudi kimya, ndio taarifa inatoka kuwa nilikuwa sehemu fulani na hizi hapa picha zinaonekana na video ndio zinaachiliwa, lakini wakati anakwenda huwezi kuruhusu kitokee kitu kama hicho. Lakini kwanza alikuwa anafanya vitu kama hivyo. Ndio hilo ninalokuambia kuwa hawezi kutoka, hawezi kutembea bila tahadhari. Kuwa tembea lazima tahadhari iende mbele, lazima kwanza ulinzi uimarishwe, lazima kwanza aende kimya kimya, alafu akirudi ndio taarifa zije zitolewe. Sasa ndugu zangu, niliwahi kuwauliza kuwa hili jeshi la Israeli ambalo linapigana na Hamas na Hezbollah, ndio hili jeshi lilipigana na Waarabu nchi sita likawashinda. Nilipouliza wakati watu wakaanza sijui oh, acha mihemko, hebu nenda kwenye uhalisia tu kuwa hili jeshi ndio lilipigana na nchi sita za Kiarabu likashinda. Hili jeshi lilifanya operation ya Entebbe. Hili jeshi linalotoa ofa kuokoa mateka wake ambao wako jirani pale kilomita 2, eneo ambalo wamelizingira kwa kila kona. Kwa nini haliwezi kuwapata mateka wake? Jifikirie mara mbili mbili kuwa huu ni uhalisia. Sasa kwangu mimi hiyo ofa itapotea, inaweza isitoke, itapotea kwa sababu ya asili ya hawa watu. Kama vile hotuba hiyo Netanyahu akizungumza kwenye video ile kaririwa, akizungumza kule Netzarim, anasema kuwa hatutoruhusu tena nini Hamas kuwepo hapa Gaza, hawatoendelea kuwepo. Nadhani kupigana na kitu kinaitwa Hamas ni kupoteza muda, kwa sababu Hamas ni zao la miaka ya 90. Tunazungumza mgogoro wa miaka 70. Kabla ya Hamas walikuwepo PLO. Kwa hiyo kinachobadilika ni nini? Ni majina, kutoka Hamas kwenda PLO, kutoka PLO kwenda nani. Kwa hiyo hata utapoua jina linaitwa Hamas, huwezi kuua kusudi lililo kwenye vifua vyao, watakushambulia tu. Sasa Ni vigumu, naweza nikasema naenda kwenye kauli ya waziri wa ulinzi wa Israeli aliondoka, Yoav Gallant, alisema kuwa wazo la kuua Hamas ni wazo la, aliita nonsense. Alisema wazo nonsense, kuwa ni wazo la kijinga. Unawezaje kuua ideology kwa kutumia silaha? Yaani wazo lako mtu anaweza akaliua hapo kwa kutumia silaha, labda akuue wewe, lakini wazo lako hawezi kuliua kwa sababu ni wazo, ni kusudi. Sasa wale watu wako kwenye kusudi, na ndio maana hawataki kutoka, hawataki kwenda kokote, wanazunguka pale pale, wanamzika huyu, wanamzika huyu, wanamzika huyu, wanakwenda huko, wanahama, wanazika hawa, wanarudi, wanahama, kwa sababu 1948 walipotoka hawakurudi kwenye ardhi yao, 1967 hawakurudi kwenye ardhi yao. Kwa hiyo huo mchezo wanaofahamu, na hata maudhi yanayofanywa kwa hivi, kuwashambulia, kujifanya tumekosea, tunapiga kwenye tente, tunapiga shule, tunafanya nini, wanafahamu kabisa lengo ni nini. Wanafahamu kuwa hii ni ethnic cleanse, kuwa tukikubali tutaondoka kwenye ardhi, na wao hawakubali kwenye hili. Kwa hiyo kitendo cha Netanyahu kutoa ofa ya dola milioni 5, shilingi za kwetu bilioni 13 kwa Hamas ili waweze kuokoa mateka, kwangu mimi ni tangazo la kushindwa kwa vita. Kwangu mimi ni tangazo la Netanyahu kushindwa kwenye vita yake, kwa sababu aliyoahidi hakuna hata moja alilotimiza. Jamani, usisahau kusubscribe.